Katika kaunti ya Turkana baada ya watu wanne kuuawa na watu wanaoaminika kuwa majangili kutoka nchi jirani ya Ethiopia. Wanne hao ambao ni wavuvi walivamiwa walipokuwa wakielekea katika ziwa Turkana. Kamishna wa kaunti hiyo Julius Kavita amesema maafisa zaidi wa usalama wametumwa katika eneo hilo ili kujaribu kuwasaka majangili hao. Viongozi kutoka kaunti hiyo aidha wakiongozwa na Gavana Jeremiah Lomorukai wamekashifu tukio hilo na kutaka asasi za kiusalama kutumwa eneo hilo ili kuimarisha usalama, ikikumbukwa kuwa mwezi wa Februari wavuvi zaidi ya 20 waliuawa katika eneo hilo.
Leo sisi Waturkana ndio tumelemewa na hakuna kitu chochote ambacho tunatenda. Unakuja tu kuhesabu mwili, bara wajue ni mwili ngapi wameua, then wanaenda kukaa. Ikiwa sisi Waturkana, mkondo ingine tutachukua, sisi Waturkana tunaweza chukua mkondo B. Iwe ya serikali ni A na sisi tukue na B. Because sisi wenyewe tujilinde. Murkomen alisema ataongeza bunduki. Dakika la mwisho ililetwa uniform. Sijui uniform ndio itakuwa NPR itakuwa tumeongezewa.
We are now urging the resident of that area, and also we have deployed security to the patrol area to make the area is so calm. And also we have an information that our counterpart in Ethiopia Authority has also taken action to make sure those who did this act has been booked.
We have 4 bodies which have been brought to this mortuary, morgue, Lodwar mortuary. My team has confirmed they were brought by the OCS Todonyang, and all of them are 4 men.
Mimi ningependa kushutumu mauaji hayo kwamba watu wa Turkana wameuliwa, sio tu mara moja, wameuliwa zaidi ya mara 5. If you go to Todanyang today and you witness the kind of graveyards that are there of people who are massacred every day, that thing brings a lot of pain into the leadership of Turkana County, brings a lot of pain to the people who live along the border.